بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, katika darsa ya risala sifatu umrati nabii sallallahu alaihi wasallam للشيخ عبد الله الأرياني. Tulianza katika darsa au ni Sheikh Abdullah al-Iryani, tulianza katika darsa iliyopita muqaddima, utangulizi wa hii risala katika kuonyesha umuhimu wa suala la kujifunza ibada kabla ya mtu kuifanya ibada kama hiyo, na kuwa jambo hilo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na pupa nalo sana, kuwafundisha masahaba wake namna ya kufanya ibada. Tukataja mifano namna alivyokuwa Mtume sallama akifundisha masahaba wake haswa hii ibada ya haji na umra. Na leo biidhnillah taala moja kwa moja tutaanza kuisoma hii risala akiwa ameanza na taariful umra. Taarif ya umra. Umra ni kitu gani? Lughatan az-ziyara wa qila al-qasd. Umra katika lugha ni ziara, na pia wengine wasema ni qasd, kukusudia. وقيل إنما اختص الاعتمار بقصد الكعبة لأنه قصد إلى مكان عامر. Wengine wakasema imehusishwa al-i'timar kwa yule anayekusudia al-Kaaba. Kwa hivyo hakuna mahali popote kwenda ukaambiwa amefanya umra wapi, nchi fulani isiyokuwa nini, al-Kaaba au Makka. Kwa umra imehusishwa kule mtu kukusudia kwenda katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Kaaba, li'annahu qasdun ila makanin amir, sababu imeamirishwa na ibada, sababu amekusudia sehemu ambayo imeamirishwa watu wafanye ibada aina mbalimbali, tawaf, sala, adhkar, soma Quran na ibada nyinginezo. Hii ni katika lugha. Shar'an, التعبد لله تعالى بقصد البيت الحرام لأعمال مخصوصة. Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuikusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Masjid al-Haram, al-Kaaba, kwa ajili ya matendo mahsusi ambayo tutayataja huko mbele kama atakavyoeleza mwandishi. Fadhlul umra, akatanguliza kutaja fadhla ya umra baada ya kuieleza umra nini, na hii ni kwa sababu siku zote mwanadamu mara nyingi huhamasika kufanya jambo ikiwa ajua faida yake. Wa alaykum salam.
Mara nyingi mwanadamu huhamasika kufanya jambo akiwa ajua faida yake ni nini. Wapo katika watu ambao hata bila ya kujua fadhila ya jambo fulani ni nini, wachangamka katika kufanya ibada, maadamu ni ibada iliyoamrishwa kisheria. Na kuna wengine nafsi zao zahitaji kuhimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka ametaja fadhila kama hizi ili kutuhimiza zaidi katika kufanya bidii kuzifanya ibada hizi. Al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma. Umra mpaka umra inayofuata, yani kufuatiliza zile umra, ni sababu ya kufutiwa madhambi yaliyoko baina yake, kwa ushahidi wa hadithi. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. عمرة hadi umra nyingine ni sababu ya kusamehewa, ni kafara kumfanya mja akasamehewa yale madhambi yaliyoko baina yake, ni baina ya umra moja mpaka inayofuata. والحج المبرور، المبرور يعني المقبول، haji iliyokubaliwa. Na wengine wasema alladhi la yukhalituhu shay'un min al-ithm, haji ambayo haijachanganyika na chochote katika madhambi ndani yake, katika makosa. Na haji yaweza kuwa mtu ameitekeleza kisheria, aisabika ameifanya ile haji, lakini haiwi haji mabrur. Haji mabrur ni ile ambayo imeambatana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukawa hakuna makosa ndani yake, bimaana hukukhalifu sheria katika utekelezaji wako wa haji. Na ndio mara nyingi maulama hutanabaisha wale wanawake wanaosafiri bila ya mahrim, hata kama ni mtu mzima, likulli saqitin laqit, kila kinachoanguka kuna wa kukiokota. Kinachoanguka wewe kwako ni kibovu, wengine huokota. Na kuna sababu nyingi kisheria kumwajibishia mwanamke kuwa na mahrim wake wakati anapokuwa katika safari. Sasa mwanamke anaposafiri bila mahrim katika ibada yake ya haji, wanaoviona tutajia kuwa ile haji haiwi ni hajjun mabrur ambayo imewekewa fadhila hii ambayo tutakayotaja nao ni laysa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa pepo. Kwa hivyo ni haji, huwa alhajj alladhi wufiyat ahkamuhu, ahkam zake zimetekelezwa kikamilifu, ikawa mukallaf ameitekeleza kwa namna iliyokamilifu zaidi kwa kadri ya vile atakavyoweza, ndio hajjun mabrur. Wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Fadhila ya pili aliyotaja, al-umratu tukaffiru adh-dhunub, umra ni sababu ya kufutiwa mtu madhambi. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج لله إخلاص، akahiji kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna ibada kama wanavyotaja maulama ambayo ni sahali zaidi kuingia jambo la riaa kama ibada ya nini? Ya haji. Sahali sana kuingia jambo la riaa.
Kwa mtu atakikana ajichunge sana. Kuna wale ambao wakishafanya haji ana lazima aitwe alhajju fulan, hii bid'a nyingine, alhajju fulan, mpaka katika majina yake anapoandika lazima aanze na alhaj fulan, sababu fanya haji. Na wapo wale ambao wana mitihani mingine, na mimi naita ni maradhi siku hizi, ni maradhi haya ambao baadhi ya watu wanaonayasikitisha, baadhi ya mashekhe maradhi haya pia wanayo, selfie. Na alhamdulillah imekatazwa selfie Haramain, hukuma ya mamlaka bwana, jazakumullahu khairan. Ukishikwa ni hatia wapiga selfie ndani ya Makka na Madina, yani Masjid al-Haram na Masjid al-Nabawi. Sasa hivi ukishikwa ni hatia, jazahumullahu khairan, Allah wajazi khair. Maana ilikuwa ni kupita mipaka. Oh, ukiingia wewe kila mtu amkuta ameshika picha ajipiga, mpaka wengine umwambie mwenzake shika hii simu nipige picha mimi na swali, kisha ienda iwaka tashahud, na ni muongo yuko kwenye tashahud, yani ni tashahud ya kutasannuan. Aka kama anavyotaja Sheikh Abdurrazzaq Al-Abbad ili ameliona, akakaa akajifanya katika tashahud, akampiga picha kisha iangalie imetoka vizuri, kisha atumia jamaa na swali Masjid an-Nabawi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na kuna wengine wakishamaliza ile haji hasa yaumun nahar, wakishatupa vijio, jamaa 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 ya Facebook, ya Facebook hiyo, na shekhe huyo ambia wenzake hivyo, si ati ni ami mtu wa kawaida, ni mtu ambaye anchukuliwa pengine labda ndio yuongoza msafara wa haji ya Facebook. Jamaa, ewe unayefanya hivyo ujue kuwa huwezi kumdanganya Allah subhanahu wa ta'ala eti ukasema mimi nimefanya kwa ikhlas. Kwa ikhlas. Ilikuwa wakati wa salaf mtu mpaka awe amefanya riaa, afanye jambo aje awaeleze watu, jamani, mimi jana mmefanya ibada. Lakini sasa ni sahali sana, piga picha, tuma picha, itajizungumza yenyewe. Kisha alivyomuongo mtu kama yule, andika pale, tuombeeni Allah atakabali ibada zetu. Namna hii, man hajja lillah. Tuchungeni sana katika ibada zetu. Wallahi nafsi dhaifu, dhaifu mno katika kutumbukia kwenye jambo la riaa. Usisaidie katika uovu kama huu. Man hajja lillah falam yarfuth. Rafath inayokusudiwa hapa ni aljimaa, tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa ni lenye kuharibu ibada ya nini? Ya haji, mpaka atakapohalilika au halalika yule anayefanya haji. Walam yafsuq, ay lam yati bima'siyatin wala sayyi'a, asilete au asifanye maasiya na sayyi'a. Raja'a ka yawmi waladathu ummuhu bighairi dhanbin, arudi atakaporudi kwao kama siku aliyozaliwa na mama yake, bighairi dhanbi, bila dhambi yote. Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika al-Fath asema wa dhahiruhu ghufranu as-saghair wal kaba'ir wat-tabi'at, kila kitu cha samehewa mpaka kabair katika dhahiri hii hadithi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, man ata hadha al-bayta, mwenye kuja kwenye nyumba hii yani al-Kaaba, falam yarfuth walam yafsuq rajaa kama waladathu ummuhu, kwa maana ile atarudi kwao kama ile siku aliyozaliwa na mama yake. Wa hadha al-lafz yashmalu al-hajj wal-umra. Man ata hadha al-bayt, lafdhi hii yaingia ndani yake haji na nini na umra, kwa sababu anayekuja umra pia amekuja katika ile nyumba. Falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi au kama waladathu ummuhu. Ibn Hajar rahimahullah katika al-Fath asema wa hadha al-lafz yashmalu al-hajj wal-umra, Mkusanya ndani yake haji na umra. Thalithan, al-umratu jihadun la qitala fihi. Umra ni jihadi ambayo haina vita, yani ambaye ataka ajili ya jihad hata bila ya vita ataipata ajiri ile katika umra pia. Na hii haimaanishi kubatilisha jihad fi sabilillah, la, kama wanavyofahamu Khawarij. Khawarij hizi hadithi pia hawazitaki, yani wao wataka kumrudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, vichwa vibovu kabisa. Sasa una lazima wewe tu, lazima mtu afe tu kama mnavyodai nyinyi. Hata katika jihad fi sabilillah watu waende kujiua kule, la, watu waenda imma nasru wa imma shahada. Na ikiwa hiyo jihadi ni sahihi ambayo imeambatana na masharti ya kisheria, kwa sababu ibada zote zina masharti, zina namna sheria imeweka, isipokuwa haji kwa makhawarij, isipokuwa jihad kwa makhawarij haina shuruti, haina lolote, ni kitu tuchafanywa kijinga kijinga tu kama wanaofanya wao. Allahu musta'an. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جهاد الكبير سماه جهادا لما فيه من مجاهدة النفس. Ameita jihad kwa sababu ndani yake kuna kupigana nafsi. Jihadul kabir, jihadi ya watu wazima, wasaghir na watoto, wadhaif na mtu dhaifu, walmar'ati na mwanamke, alhajj wal umrah, fanya ibada ya haji na ibada ya umrah. رواه النسائي وهو في الصحيح المسند مما ليس في الصحيحين للعلامة مقبل الوادعي رحمة الله تعالى عليه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قلت يا رسول الله على النساء جهاد. عائشة رضي الله عنها alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, pia ni juu ya wanawake kupigana jihad? Qala na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndiyo. Alayhinna jihadun la qitala fihi, wanawake pia wana jihad ambayo haina vita ndani yake. Alhajju walumratu, ibada ya haji na ibada ya umra. Na ukifanya ibada hizi utajua kweli ni jihad, mtu kupigana na nafsi yake, haswa mtu ambaye ni dhaifu au mtu mzima au mtoto au mwanamke, kwake yeye ni uzito. Kwa kuifanya hii ibada ni jihad, lakini jihad ambayo haina vita ndani yake, na ni haji na umra. Rawahu Ibn Majah wa Ahmad wa isnaduhu sahih wa asluhu fi sahih, kama ilivyokuja katika Bukhari. An Aisha ummi almu'minin radhiyallahu anha annaha qalat ya Rasul Allah nara aljihad afdal al'amali afala nujahidu. Aisha radhiyallahu anha amwambia Mtume sallallahu kwa fadhila ulizozisikia kuhusu jihad fi sabilillah kubwa, ya Rasulullah, tuona kuwa jihad ni katika bora wa amali, je, si basi na sisi pia tupigane jihadi, yani wanawake? Qala la, lakin afdal aljihadi hajjun mabrur. Mwambia la, yani wanawake hawaingii katika vita, isipokuwa bora wa jihad kwa wao ni haji ambao ni mabrur, na tumeeleza haji mabrur ni haji gani. Rabi'an, المتابعة بين الحج والعمرة تنفي الفقر والذنوب. Kufuatiliza baina ya haji na umra huondoa na hufuta ufakiri na madhambi. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تابعوا بين الحج والعمرة، أي إذا اعتمرتم فحجوا، وإذا حججتم فاعتمروا، أو اجعلوا أحدهما تابعا للآخر واقعا عقبه.
Mnapofanya umra fanyeni na haji, yani fuatilizeni. Mnapofanya haji fanyeni na umra. Na wengine wakasema moja lifuate lingine, ndio litatokea baada ya lingine. Tabi'u baina alhaji wal umra. Fa innahuma yanfiyani alfaqr. Haji na umra zikifuatanishwa ni zenye kufuta ufakiri, kuondoa umaskini. Wadhunuba, na madhambi. Kama yanfi alkiru khabatha alhadidi, kile chombo cha kufua chuma kinapochoma kile chuma mpaka kikayeyuka, ule uchafu ulioko ndani ile chuma fanya nini? Hutoka. So, kama vile inavyosafishika ile chuma inapochomwa, ndio mfano wake namna inavyosafishika nafsi ya mwanadamu kutokamana na madhambi, kadhalika kusafishika kutokamana na ufakiri. Kama yanfi alkiru khabatha alhadidi wadhhabi walfidda, kama vile kile chombo cha kufua chuma husafisha ule uchafu katika chuma na dhahabu na fidda. Walaysa lilhajjati almabrurati thawabun illa aljanna. Hajj mabrur ambayo ndiyo ile iliyotekelezwa kulingana na ahkam za kisheria. Muislamu anayetaka haji yake iwe mabrur, basi ajifunze ibada ya haji kabla ya kwenda kuifanya na ibada ya umra kabla ya kwenda kuifanya, ili apate fadhila hii ambayo ni kuwa thawabu yake ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. رواه الترمذي والنسائي وأحمد وهو في الصحيح المسند للشيخ مقبل رحمة الله تعالى عليه. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة. Na maana yake ni yale tulioeleza, bimaana ukihiji fuatiliza na umra, fanya umra fuatiliza na haji kwa kadri ya vile utaweza. Fa innahuma yanfiyani alfaqr, ni sababu ya kufuta na kuondoa umaskini, wadhunub, na madhambi, kama yanfi alkiru khabath alhadid. Rawahu an-Nasa'i wa fi sahih al-Musnad. Khamisa, العمرة في رمضان تعدل حجة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kufanya umra katika mwezi wa Ramadhani ajiri yake ni sawa na kufanya haji pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال، يعني قال لامرأة من الأنصار يقال لها أم سنان. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mwanamke mmoja katika wanawake wa Kiansar anayejulikana kama Ummu Sinan. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، والله أعلم. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما رجع النبي صلى الله عليه وسلم من حجته قال لأم سنان الأنصارية. Kwa hivyo ni Mtume صلى الله عليه وسلم alimwambia, hapo kuna saqat. Mtume صلى الله عليه وسلم alimwambia Umm Sinan al-Ansariya, ma mana'aki min al-hajj, na hapa ma mana'aki an takuni hajajti ma'ana, ma mana'aki an takuni hajajti ma'ana, ni kipi kilichokuzuia wewe uwe umefanya haji pamoja na sisi? Yule mama akamjibu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, qalat nadihani, yani ngamia wawili, kana li abi fulan, akusudia mumewe, zaujiha, hajja huwa wabnuhu ala ahadihima, bimaana kipando tulichonacho ni ngamia wawili, mmoja alifanya haji naye Mume wangu akapanda pamoja na mtoto wake katika ngamia mmoja. Wakana al-akharu yasqi alayhi ghulamuna, na aliyebakia ilikuwa kuna kijana wetu, yani yule anayewafanyia kazi, akimtumia yule ngamia katika kufanya nini? Katika kunywesha au kuteka maji, kuteka maji, yasqi alayhi. Qala fa umratun fi ramadhana taqdi hajjatan au hajjatan ma'i. Mtume sallam akasema umra katika mwezi wa Ramadhani ajiri yake ni sawa na hija au hija pamoja na mimi, ay taqumu maqama fi thawab, katika thawabu utapata kama mfano aliyefanya haji, kufanya umra katika mwezi wa Ramadhani au haji pamoja na Mtume sallam. Kwa hivyo ni thawabu, la annaha ta'diluha fi kulli shay, sio kuwa eti katika kila kitu ni sawa, la, lakini katika thawabu ni sawa sawa na kufanya haji au kuwa umefanya haji pamoja na Mtume sallam. Na hii haimaanishi kwa ukifanya umra katika mwezi wa Ramadhani basi haina haja tena kufanya haji kwa sababu ni sawa sawa na haji, la. Tuelewana hapo nafikiri, ni katika thawabu. رواه البخاري في صحيحه ومسلم، وفي رواية لهما بلفظ تعدل بدل تقضي، يعني تعدل نساء. عن وهب ابن خنبش رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عمرة في رمضان تعدل حجة، كما تلفتاجاب. رواه ابن ماجه وهو في الجامع الصحيح. وعن أبي طليق رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن عمرة في رمضان تعدل حجة. رواه البزار كما في كشف الأستار، والدولابي في الكنى، والطبراني في الكبير، وهو في الصحيح المسند للشيخ مقبل الوادعي رحمة الله تعالى عليه. Hizi ni baadhi ya hadith alizozitaja zinazoeleza fadhila kubwa ya mtu kufanya ibada ya umra, hasa kuifanya ibada hii katika mwezi wa Ramadhani. Na Muislamu anaposikia fadhila kama hizi humpa himma, angalau akawa na nia ya kwenda kufanya ibada kama hii tukufu. Na ikiwa mtu Allah hajampa uwezo, basi ile nia biidhnillah ta'ala Allah atamlipa kwa nia yake. Man hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Kuwa na nia na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao wana uwezo, basi ni changamoto kwao kujisukuma katika kufanya ibada tukufu kama hii, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Wallahu musta'an. Nasallallahu yuwaffiqana wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.